Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tuna kila sababu kumshukuru Mungu kwa kutupa fursa kuweza kufika siku ya leo ambapo Jumuiya Katoliki ya Muhimbili wanamshukuru Mungu kwa yote aliyowatendea, ambapo baadhi yetu leo hii ni wahitimu tunawaaga. Ujumbe wa masomo yetu ya leo, kuchagua si shida, bali unachagua nini? Tuombe katika maisha yetu tuchague kile kitakachofanya tusafiri salama katika dunia hii. Hapa na pale tumekuwa watu wa kuchagua ovyo ovyo, basi tuanze ibada hii kwa kujuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Baba wa mapaji yote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako. Tunakuomba utufundishe tutambue fadhili za wema wako mkuu, tena tukupende kwa moyo mnyofu na nguvu zetu zote. Naomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 50 aya 22 hadi aya 24. Na sasa muhimidini Mungu wa Israeli, afanyaye maajabu katika dunia. Humlea mwanadamu tangu tumboni, humtendea sawasawa na mapenzi yake. Atujalie hekima mioyoni mwetu, na amani iwe juu yetu daima. Rehema zake zithibitishe kwetu, na wakati wake atuokoe sisi. Neno la Bwana. Haleluya! Enyi watumishi wa Bwana, sifuni, lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele. Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana husifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu?
Anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani? Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani. Amketisha pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake.
Somo la pili. Somo katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka mstari wa 7. Atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetubarikia kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristu, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanye wanawe kwa njia ya Yesu Kristu, sawasawa na ulazi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Neno la Bwana. Shukruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Sehemu ya Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako, kwa kuwa watu wa kwenu hawakuhubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna jambo linalonifurahisha katika maisha yangu kama kuwa Mkatoliki, na hakuna jambo linaloniuzi katika maisha yangu kuona mtu kwa kutofahamu mafundisho ya kanisa Katoliki analihama kanisa Katoliki. Wapendwa ndugu zangu, kwanza tuwapongeze wahitimu kwa kuwa Wakatoliki mpaka leo. Kipindi fulani niliamua kufanya utafiti mdogo kabisa. Wengi mmewahi kusikia watu wanaitwa machizi. Watu wanaitwa machizi. Sasa machizi, kuna machizi wa kike na machizi wa kiume. Sawa jamani? Machizi wa kike na machizi wa kiume. Sasa utafiti wangu nilikuwa najiuliza, ukiangalia machizi wa kiume kupata watoto ni ngumu sana. Sawa jamani? Lakini machizi wa kike wengi tu wana watoto. Fanya utafiti kokote uendako, lakini utakuta machizi wa kike wanapata watoto, lakini ukasikia chizi wa kiume ana mtoto ni ngumu sana, wa kike wanakataa. Sasa unajiuliza ni kwa nini wa kiume hawafikiri kuwakataa hawa machizi wa kike, ila wa kike wanawakubali. Unaona hiyo ambayo ni tofauti. Kumbe ni jambo la kufanyia utafiti zaidi. Wapendwa ndugu zangu, ni katika mantiki hiyo somo la kwanza tunalipata kutoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Kumbukeni kipindi Yoshua bin Sira anaandika kitabu chake ndicho kipindi ambacho utamaduni wa Wagiriki ulikuwa unavamiwa. Na hivi Wagiriki kama mnavyowafahamu walikuwa ni watu ambao akisema moja ongeza moja unapaswa kusema mbili, si zaidi. Na hivi unapoanza kuvamia tamaduni zao hawakuelewi. Lakini unaona Yoshua bin Sira anasema pamoja na yote hayo tunahitaji hekima ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kuendelea kuwa na furaha katika maisha yetu. Kumbe katika somo la kwanza tujadili kipengele kimoja tu, furaha. Nyongeza ya vijana wanaoishi na furaha inaongezeka, ingawa sio makusudi yake Mwenyezi Mungu. Ukikutana na vijana utakuta wengi wanakushirikisha machungu, taabu, taabu. Unajiuliza yote haya yametoka wapi? Mbona si makusudi yake Mwenyezi Mungu? Lakini watu wanashirikisha zaidi machungu kuliko furaha. Kukosa furaha pale ulipochagua ni lazima utatafuta furaha sehemu nyingine. Sasa ninyi wana Muhimbili mmechagua Muhimbili, hongereni kwa kuchagua Muhimbili. Ilikuwa ni lengo la Yesu watu tuwe na furaha. Angalia hata katika zile heri nane katika Injili ya Mathayo sura ya 5, anapozitaja zile heri nane mwishoni Anaishia kwa kusema furahini na kushangilia. Pamoja na kwamba magumu mengi yanatajwa, shida nyingi zinatajwa, taabu nyingi zinatajwa, lakini hitimisho lake anakuambia furahini. Na katika masomo yetu nina uhakika wengi tumetwikwa misalaba mingi. Sawa jamani? Mpaka leo hii mnahitimu, si kwamba mmehitimu kienyeji hivi, misalaba mmeipata. Hongereni kuikubali hiyo misalaba, mpaka leo hii mnahitimu. Jamani, mtu aliye tayari kufa kifo shahidi, kwake kifo si kitu. Sawa jamani? Mtu kiamua kwamba nataka kuwa shahidi afu mtu anakutishia kifo, hamna kitu hapo. Sasa fikiri mtu ameamua kwamba mimi nimeenda Muhimbili kwa ajili ya kusoma alafu anashindwa. Ajabu. Sasa fikiri mtu ameenda Muhimbili kwa lengo moja tu kusoma alafu anashindwa. Utafaulu nini maishani wewe? Yaani umeenda na lengo moja tu ndio lengo kuu alafu unashindwa lengo kuu, unarudi nyumbani ni aibu. Nyie watu. Yaani hakuna kitu mimi ambacho huwa kinaniuma kwenye maisha, mtu ana lengo moja tu na ndio ameliendea afu analishindwa. Ataweza nini sasa? Bora uwe na malengo matatu manne, sawa jamani? Lakini kama umeenda Muhimbili kwa lengo la kusoma tu alafu umeshindwa lengo moja, aibu kwako. Hatuna maneno mengine bali ya kukuambia tu pole. Umeenda na lengo moja tu alafu unashindwa hilo lengo moja. Tujitahidi kwenye maisha, unapokuwa na lengo moja uhakikishe unafanikiwa hilo lengo. Fikiri ufufuko unasambazwa na watu waliokuwa na mateso lakini wanahubiri injili kwa furaha. Hii tujitafakari sana. Sawa jamani, watu ambao wanateseka, wanapata magumu, lakini wao wanachokihubiri ni furaha. Katika taabu na shida tunapaswa kushirikisha watu wengine furaha. Kwa hivi ninyi wahitimu, hata kama mmepata taabu katika masomo yenu, mmesapu, mmefanya nini, shirikisheni watu kile mlichofaulu. Sawa jamani? Na hivi kuna watu wengine unakutana nao katika sehemu, anakueleza mambo, anakueleza taabu, shida, magumu, lakini leo hii nyie mnapohitimu, shirikisheni watu furaha kama wale ambao walikuwa wanashirikisha watu ufufuko pamoja na taabu zote walizozipata. Ndio maana watu wengine tunaogopa kuwa karibu nao kwa sababu kila mara anashirikisha taabu, anashirikisha magumu. Achana naye huyu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 40 mpaka 41, watu wenye taabu bado wanatangaza furaha. Watu wenye taabu bado wanatangaza nini? Furaha. Gamalieli anapigwa bakora lakini bado anatangaza furaha. Ingekuwa mtu mwingine amepigwa hapo angesema hata dini ife, kila kitu kiondoke, lakini Gamalieli bakora anapigwa nyingi tu, anaendelea kutangaza furaha kwamba Kristo amefufuka, Kristo ni mshindi. Kwa hiyo mnaohitimu, hata kama mnahitimu taabu mlipata, magumu mliyapata, tunaomba muendelee kutushirikisha furaha. Ndio maana kuna watu ambao wanajali sana mambo, yaani jambo ambalo ni jambo dogo wanajali sana, mtaisia na frustration tu. Kuna mambo mengine ambayo inabidi uyaache, fikiria furaha tu, utaendelea kuwa na mwili mzuri, unatabasamu, una furaha. Unafikiria umeura sana, kumbe unatangaza furaha ndio kazi yako. Unajua mtu akiwa mwizi hata busara ya shetani hatumii. Sawa jamani? Ndio maana mwizi mara nyingi ana wasiwasi. Ndio maana tunakamatwa kwamba ni mwizi kwa sababu ya wasiwasi wake tu. Mtu ambaye haendi na mstari ambao ni kamili, mtakutana nao shangaa na kusalimia, hajawahi kukusalimia. Unajua tu hii busara ameipata wapi? Hekima hii ameipata wapi? Ujue anaogopa kwamba utatambua alikuwa anafanya nini pale. Maishani tambueni kwamba tuna changamoto, tuna mang'amuzi, lakini cha pekee tushirikishane mafanikio. Fikiri nyoka katika maandiko matakatifu inabadilishwa kuwa fimbo. Fikirini sana msalaba ambao ulionekana kwamba ni laana ni nini, unabadilishwa inakuwa silaha ya ukombozi. Wapendwa ndugu zangu, somo la kwanza kwa kifupi linatuelekeza zaidi kuwa watu wa hekima. Somo la pili linatupeleka zaidi katika mambo ya kiroho. Na hivi tunashindwa si kwa sababu hatuna akili, bali kwa sababu hatujui kupima mambo. Unajua ukiongelea akili watu wote karibu tuna akili, lakini tunachotofautiana ni namna ya kupima mambo.
Mtu mwingine akaambiwa asome kitabu chenye peji 700 anapitia kila ukurasa. Sawa jamani? Mwingine akipitia dakika 15 ameshamaliza kitabu. Methodology tunatofautiana hapo. Na unashangaa aliyesoma dakika 15 na aliyesoma siku 5 anafaulu wa dakika 15. Najiuliza mbona huyu mwenzangu asomi sana, ana akili. Sasa kuna watu wanafikiri kwamba kufaulu ni masaa. Jamani, hatupimi kufaulu kwa masaa, bali tunafaulu kwa namna unavyoweza kupangia mambo. Wengi wetu tunajitahidi kwamba tunasoma sana lakini hatuna mipango. Kila mmoja aone kwamba katika maisha anahitaji kuwa na mipango. Wanamwimbili, maisha ya kiroho ni ya msingi, tuwe na uhusiano mzuri daima. Kama tusipokuwa wadanganyifu, hakika tutalijenga kanisa lake Mwenyezi Mungu. Tambueni Kristu hana kabila. Kabila letu sote sisi ambao tupo humu kanisani ni damu ya Kristu. Damu nzito kuliko maji kwa wakanisa ni maneno ya kipagani. Sawa jamani? Unajua sisi wote damu yetu ni Kristo. Sasa mtu anapokuambia damu nzito kuliko maji, maanake Ukristo wake ni bure kabisa, na katika kanisa tunamfanya kama mpagani. Fikiri Mungu angetaka haki, mimi na wewe hivi tungekuwepo kweli? Fikiri ni dhambi ngapi ambazo umetenda, lakini bado Mungu anakufanya uendelee kuwa na furaha. Kumbe kuwepo kwetu na mapendo yake Mungu ndiyo yanatufanya kwamba tuendelee kuwa wana wake Mwenyezi Mungu. Maishani utani uongeze umoja. Na ndio maana ukiona watu wanataniana afu kila siku wanavurugana, bora kuachana na utani. Sawa jamani? Utani lengo lake uongeze umoja. Sasa kama utani hauongezi umoja, hauna maana. Ndio maana mtu ukiona ni watani unawafurahia sana utani, lakini ukiona utani pia wanapigana mpaka mapanga, unasema huu utani haufai. Sasa historia ya kusoma pamoja Muhimbili itufanye tuwe wamoja zaidi. Na ndio maana unapoona mtu mwingine anamaliza shule anarudi kijijini yuko peke yake, anambia hivi na alisoma huyu, amechoka huyu. Wakati huo alisoma na watu wengi na mpaka leo unaona wengi wanaohitimu, yeye akisharudi kwao hawasiliani na mtu hata mmoja. Huo sio usomi huo. Ndio maana wanasoma watu wanatoka sehemu mbalimbali, kwa maana kwamba utakapoondoka utaendelea kushirikishana changamoto, kushirikishana maisha, ili bado uendelee kuona kwamba Mungu yupo. Ndugu zangu, tusio kama watu wa Kenya ambao wanaelewana kwa mambo ya maumau. Sawa jamani? Ukiongelea maumau wenyewe ndio wanakuelewa zaidi. Tusiwe namna hiyo. Tujenge Tanzania mpya, tujenge vikundi vipya, uwivu daima uwe ule wivu wa maendeleo. Wasomi, kumbukeni kwamba si mahali petu kusengenyana. Kumbe ukiona msomi anasengenyana na mtu mwingine, ujue kabisa kwamba huo usomi ni usomi yeboyebo. Watu tu wakosefu, hivyo hatuwezi kuchagua dhambi, ila cha kufanya tumwelekee Mwenyezi Mungu, tuachane na ulevi, tuachane na uasherati, uwizi. Cha kufanya tu ni kupeleka katika sakramenti ya kitubio. Kuungama ni ishara wazi kwamba unaugua na unaungana na Mwenyezi Mungu. Mababa wa kiroho tuongee nao zaidi mambo ya kiroho. Wapendwa ndugu zangu, Injili takatifu imetuonyesha Yesu alikuwa mashariki mwa ziwa Galilaya, nchi ya Wagerasi, nchi ya wapagani, mahali palipoitwa Dekapolis, maana yake miji 10. Yesu anakutana na mtu aliyekuwa amepagawa na jeshi kubwa la mashetani. Mashetani wanakiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wakati wa namna hiyo, tuombe neema zake Mwenyezi Mungu ili kuondokana na mashetani hayo. Wakazi hao Wagerasi wanaonyesha hali halisi ya binadamu ambao hawana nafasi na Mungu katika maisha yao. Leo hii, labda leo hii tunapoaga hawa ndugu zetu, tunapowashangilia hawa wahitimu, tuweze kuona baadhi ya changamoto ambazo vyuo vyetu vinamfanya Kristo asiwepo katika hivyo vyuo.
Changamoto ya kwanza kabisa ambayo ni kubwa kwa vyuo vikuu vya sasa ni vijana kuingia katika ndoa za bandia. Hilo ndio changamoto kubwa sana, na hii inajithibitisha wazi kabisa. Unaona mtu mwingine hana furaha kwa sababu alichagua akawa mchumba wake akiwa chuoni, afu wamekosana, maisha yake ni taabu tupu. Muda mwingine inamfanya hata ashindwe kusoma kwa sababu tu alikuwa ameshategemea kwamba huyu atanioa au nitamuoa yule, ameshapata mwingine. Ndoa bandia zimefanya watu wengi wakose furaha katika vyuo, na ndoa bandia hizo ndio zinafanya watu wengi ambao ukienda chuoni hawakomoniki. Unashangaa wanachuo wako 200 wanakomonika 200, wanakomonika 50 tu. Unajiuliza kwa nini? Wengi wenu mmeolewa ila hamsemi. Na hivi unaona changamoto kubwa ambayo tunayo katika vyuo, mtu anajifanya kwamba hajaoa, hajafanya nini, lakini ana ndoa ya bandia, na hivi ana majukumu mengi, ana shughuli nyingi zinamfanya ashindwe kabisa kufanya masomo yake aweze kufaulu vizuri. Na hivi hizi ndoa bandia ndio zinafanya wanachuo wengi maisha yao yawe maisha ya kubabaisha, yawe maisha ya kutokufaulu. Na hivi tuwaombee hawa ambao wanahitimu na hasa wale ambao wako chini, watambue wazi kabisa kwamba ndoa bandia hazikubaliki na Kanisa Katoliki. Changamoto ya pili ambayo tunayo kwa wanachuo kwa kipindi hiki, unajua kina kitu ambacho kinafanya tushindwe kusema, lakini lazima tuseme. Fikiri mtu ni mwanachuo amesoma miaka ya kutosha, alafu ni mtu wa kuforward vitu kupata kwenye simu. Ni aibu. Yaani yeye kazi yake ni kuforward tu, hana mawazo yote mapya. Ana forward kutoka huko, anachukua huko, ana forward. Kwa mwanachuo sio sawa. Ndio maana mimi kuna watu ambao wananiuzi sana, ananiforwardia mambo, yani yeye hamna wazo lake lolote jipya, anakuforwardia la kwanza, la pili, la tatu. Jamani, wanachuo ndio watu wa kuforward. Inaumiza. Ndio maana unapokuwa mwanachuo jitahidi hata kama una forward 6, walau zako 8 uandike zako. Sawa jamani? Sasa una forward 6 yako hujaandika hata moja, ni aibu kwa wanachuo. Wasomi wengi wanatumia akili za wengine, ndio maana hawaendelei. Sasa unajiuliza, mtu mpaka amefika chuoni kazi yake ni kuforward, yeye atafikiria nini? Ndio maana leo hii hao wanapomaliza kila mmoja ajiulize kwamba je, habari anazowapelekea marafiki zake je, ni za kwake au ni za wale ambao wameshafanya wengine? Yeye kazi yake ni kuforward. Hiyo waachieni la 7, waachieni form 4, sio chuo kikuu. Mpaka namaliza Muhimbili bado na forward tu, hata ambayo hayaelewi. Jamani, kuna watu mtafungwa kwa kuforward kwa sababu vile mnavyo forward ni makosa. Sawa jamani? Ndio maana mengine unashangaa umeforward baadaye wanasahihisha. Sasa kama mwanachuo ndio uliforward, inabidi na wewe ufungwe ndani hata mwaka mmoja. Kuna watu hapo mlipaswa kuwa jela, basi Mungu amewasamehe. Kwa sababu unapoona mtu ambaye ni msomi, mtu ambaye amekubalika na kwamba anastahili kumaliza, alafu ndio kazi yake kuforward bila kujua na forward nini, ni makosa makubwa. Jitahidi hata kama una forward, soma ujumbe kwa makini na uelewe, uone kwamba kile unachokiforward ni sehemu ya elimu yako. Lakini jambo la mwisho walau kwa leo ambalo linafanya kwamba vyuoni, ambao ni changamoto kubwa katika chuo, ni kuacha vitu vyote viende, lakini badala ya kuona kwamba kusoma ni kitu cha msingi. Na ndio maana unaweza kushangaa mtu anasoma alafu anasikiza radio na microphone, ila watu wana vituko. Yaani habari ambayo tulisoma miaka mingi iliyopita kwamba mshika mawili moja humponyoka, mtu anajifanya anasikiliza muziki huku anasoma, haiwezekani hayo mambo. Sasa kuna watu ambao wanajifanya eti wako serious, unamshangaa eti yuko serious anasoma, ameweka anasikiliza vitu huku anasoma, haiwezi. Hata kama mna akili sana haiwezekani. Kwa hiyo ni changamoto ya sayansi na teknolojia. Unawaona watu wanajifanya kwamba anaweza akafanya mambo mawili, akasikiliza muziki na huku akasoma. Kama unaamua kusoma soma, na kama unaamua kusikiliza muziki sikiliza. Huwezi kufanya vyote kwa wakati mmoja. Mtaka mawili moja humponyoka. Wapendwa ndugu zangu wanachuo, hongereni sana kwa wale mnaomaliza. Tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa sababu hakika wamepambana na mambo mengi magumu, wamepambana na shida nyingi, lakini pamoja na yote hayo walimtegemea Mwenyezi Mungu, ndio maana leo hii wako hapa wanahitimu. Wapendwa, ninyi ambao mnawasindikiza hawa wanaohitimu, jueni mambo yote yanawezekana. Ni lazima tu kila mmoja akubali kwamba amekuja shuleni kwa lengo moja tu, kusoma. Sasa unasoma pia una ndoa bandia, haviwezi kwenda. Kiamua kufanya ndoa bandia, nenda kalime uwe na shamba afu uwe na ndoa bandia, sawa?
Lakini huwezi kusema umetoka nyumbani kwenu umekuja Muhimbili unakuwa na ndoa bandia, alafu nasingizia kwamba ni Mkatoliki mzuri. Ukatoliki upi? Tuombe neema zake Mwenyezi Mungu ili siku moja tuone wanavyuo wote, kwa sababu bado ni vijana, wanakomunika. Nimetembea vyuo vingi karibu Tanzania nzima, sijawahi kwenda kwenye chuo ambacho wote wanakomunika. Hamna. Baba nitaona leo Muhimbili, haiwezekani. Jamani, nimetembea vyuo vya kutosha na nimeona vingi, lakini wanachuo unajikuta kwamba muda mwingine wanaokomunika ni nusu, nusu hawakomuniki. Sawa jamani? Ukibahatika wao ukapata chuo labda ni robo tatu, unasema Mungu asante. Lakini leo hii tunapoaga hawa wahitimu, kila mmoja atambue na kuelewa kabisa kwamba kuto kukomunika ni mapungufu makubwa katika kanisa Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, vyote tulivyo navyo tumevipata kwako, e Muumba wetu.
Tunakushukuru kwa sababu umetuumba, e Bwana. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai uliotujalia, e Bwana. Upokee shukrani yetu kwa sababu twaweza kukupenda na kukutumikia, e Bwana. Tunasema asante kwa kutupa mahitaji yetu ya lazima, e Bwana. Upokee shukrani yetu kwa sababu Kristo ametukomboa katika utumwa wa Shetani, e Bwana. Tunakushukuru kwa sababu umetupa amani na uelewano, e Bwana. Tunakushukuru kwa kutupa marafiki, ndugu na jamaa wa kuwa pamoja katika njia ya kuja kwako, e Bwana.
E Muumbaji, mfadhili wetu mkuu, tupo mikononi mwako, twakupenda, twakushukuru, twataka kukutumikia siku zote. Utupe neema ya kukaa kwako milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya kukushukuru kwa ajili ya mapaji uliyotupatia. Umetujalia hayo yote bila mastahili yetu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao alikubali kuzaliwa na bikira. Tendo la shukrani kwako na kwa Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na kundi la Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari yake katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanye na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho ya kimungu, tuna thubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote. Tujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako. Sifadhaishwe na jambo lolote, tungoje kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Ufalme wako na nguvu na utukufu. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waacheni amani na wapeni amani yangu, Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Vijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani kwa kuinamiana. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ya mwanao iwe chakula cha roho zetu, ituletee wokovu. Nasi tunakutolea sadaka hiyo kwa ajili ya kukushukuru. Tunaomba vipaji hivi vitutie nguvu, furaha, hata tuweze kukutumikia kwa uchaji zaidi, tuzidi kupata fadhila zako nyingine. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.